Thank you for joining us again today. This is the Njoka Show and this is your boy James Njoka. Na leo tuko kwenye kaunti ya Kirinyaga ambapo tumetembelea, sijui kama nitamuita msichana ama ni mama, lakini msichana mdogo, ni youth. She's a youth kwa sababu miaka yake ni michache, lakini ameyaona mengi. So nataka kumuintroduce kwa The Njoka Show ili atuchapie story yake. So stay tuned, na kama huja subscribe, endelea ukisubscribe na uendelee ukiita wasee ili pia nao waweze kukua educated na some of these stories that we are covering. So thank you very much and stay with us. So mambo?
Poa.
Ehe, unaweza tuambia unaitwa nani?
Naitwa Priscilla Karanja. Yes.
Priscilla Karanja. Na jina ya katikati?
Wamukuria.
Kwani uko mshy na kamera?
Hapana. Niko poa.
Wow. So unaweza tuambia kwenu ni wapi?
Kwetu ni nilizaliwa Mukango. It is in Kirinyaga County, Kenya.
Kenya. Okay. Na kusomea umesoma wapi?
Okay. Aha, tangu ni join shule nilisomea Mukango Primary. Yeah, from maybe hizo nursery to 8, and then nika join high school Kini Girls. Afterwards nikaenda Jajiet. Ndiko nilimalizia form 4.
Jajiet. Hiyo iko wapi?
Jajiet, it's in Nairobi,
Okay.
at Dagoretti South constituency.
Okay.
And then afterwards I joined college, where I pursued my career.
After
All along nimekuwa nikitaka kuwa engineer and thank God. Yeah, 'cause nilipursue and yeah.
So as we speak, you are a certified engineer in Kenya.
No, bado na IBK bado, but there is another body that registers us. Yes.
Okay. So you are in the process of becoming a fully certified engineer in Kenya.
Yeah, fully, yeah, fully one.
Wow, congratulations. It's not an easy job, especially kuitikia kusoma, especially na hizi enzi zetu watu hawataki masomo sana, especially a girl child, hata boy child siku hizi watu hawataki kusoma.
Yes. Yeah. Yeah. Ni kujitolea tu. You just like what else now? Unakubali tu kuchoka.
Okay. That's nice. So of course, uko na familia
Yes.
ama bado uko unatafuta?
I'm a mother of two.
You're a mother of two.
Yes.
Wow.
Three. Okay, three, yes.
Three.
But hiyo watatu ni story.
Okay. So how was life growing up?
Okay, when I was growing up, I can't complain that it was tough, yes, but I can't complain. I think that's the way of life. Yeah, and at the end of it, you grow despite the challenges. You just have to move on. You just have to push on. Yeah, see, when you are growing up, even now, you just have to keep going.
Yeah.
Yeah.
So ulizaliwa peke yako?
Okay. Hi, I'm a last born in a family of two.
Last born in family of two. So you are just two of you. Wow, hey. Hey, sisi kwetu tuko wengi. Sisi kwetu ni watano, nyi tuwili tu.
Yes. Just two.
Wazazi wenu wako wanataka gishagi mzima kwa ama a whole football team. Wow.
Kind of.
So kwa life ukasema
But nasikianga tulikuwa watatu, but sasa hiyo ingine ni stories. Sijui mimi najua tu tuko.
hujui. Hujaiuliza, hujaitaka kujua watatu ni nani na what happened.
Sa alikuwa katikati yetu sisi wawili.
Okay. Oh.
Lakini kusikianga nasikianga sasa.
Hujaiketi chini hivi ukapigiwa hiyo story na mzazi?
Nasikianga tu.
Okay. Labda siku moja atawahi kuambia. Ama niwe huwa hamuinsistingi sana kujua.
Sasa mtu akikwambia hivyo mlikuwa watatu, but sasa hiyo ingine ni story.
Eh.
Just leave it at that point.
Oh, it's okay. So umesema wewe ni engineer for now.
Yeah.
So you are working.
Yeah, I'm working. I thank God.
So there is this time, eh? I know you have a story. There is this time like something happened online and I saw your reaction. It wasn't according to how some other people were expecting. Unaweza ambia mtazamaji what happened?
Okay, and as I was growing up, because we are village girls, we grew up in the village
Yes.
and we were not that exposed, so we didn't know so many things. Eh?
Yes.
And okay, as when I completed class 8, something bad happened to me because it was not something good, despite the fact that I didn't know.
Which year?
That was in 204, I think. Is it 204 or 205?
Yes. So what is this bad thing that happened?
Now what can I say? Somebody took advantage of my innocence, and maybe even my background, because at the end of it all, yeah, he took advantage of my innocence and the background I came from. But I thank God. As I speak now, I'm a totally healed person. I've gone through counseling. Yeah, and niliachilia. I've talked through speaking out, talking out. I can tell people it helps a lot.
So from maybe 204, that is more than 10 years. Eh?
It's almost 20 years.
204, more than even 15 years, more than 15 years.
'Cause tunaenda 2020.
Okay, so
And it's a process. Healing is a process, and it comes after you have realized yourself. Yeah, that thing keeps on clinking on you what happened. It was a bad thing because out of that person taking advantage of me, first of all, he was like my father.
So by saying like a person took advantage of you, maybe some people are not understanding like exactly what happened.
It was a rape case.
It was a rape case. So somebody raped you. Oh, pole. And ni mtu ulikuwa unajua?
Yes, sana mtu ungefikiria, because we were family friends back then. We used to go there, they used to come here, we used to interact a lot, a lot, by the way, because even I completed class 8 with the daughter the same year.
Yes.
My sister also completed class 8 with the daughter, the firstborn daughter.
Then after that kulikuwa na police case.
Yeah, we okay. Got pregnant.
You got pregnant.
Yes.
Wow.
Got pregnant. Mimi sasa I didn't know. Sikuwa najua.
That is ukiwa class 8.
Nilikuwa nimemaliza.
Ulikuwa oh, ukiwa So before sasa ujoin form 1.
Nilimaliza. Ehe, hiyo kaperiod watu walikuwa wanakaa. Tulikuwa tuna join form 1 February. Tumemaliza November.
So ukakuwa pregnant. So haukujoin na watu wengine?
Oh, okay. Si nimemaliza class 8.
Yes.
Si mimi nimeenda high school.
Yes.
So when I was joining, I was already pregnant. But I didn't.
Ulikuwa unajua?
It's something that could not even cling your mind that inaweza kuhappen. So I was very innocent. I went to school. Nikasoma, nikasoma. So me I used to faint. You see the time mnaendanga parade, mnakaa sana mkiwa umesimama.
Eh.
I collapse. So even people thought it is a medical issue, napelekwa hosi. Nobody knew. Even the doctors didn't suspect. Nafura miguu, nakula, nasikia staki.
Of course, 'cause when
But I had to stand strong. I used to be the best candidate in my class back then.
The best student.
Yeah, I used to become number one when I was there. I remember even I got a present there. Yes.
Hiyo ni shule gani sasa?
Kieni Girls.
Kieni Girls in Kirinyaga. So after
So when I joined Form 1 on date 15 February, that's 205, yeah?
Yes.
So nikachop February, March, April, tukafunga. Karudi May, June, July, August, tukafunga. So I didn't. So in that August, that when daddy realized that, oh, damn.
Kuna vile kameanza kuonekana.
Mi sijui. So I think after ali approach Mokoro, madhi akakuja akaniuliza. Nikamwambia mi sijui. Akaniambia, "Okay, tell me. How have you been in school? After umefunga shule, what do you do?" Nikamwambia sisi I came, mi huwa nakaa na nasoma. Nafanya hizo, mi sikuwa mtu wa outgoing sana. So akaniambia niambie. So akaanza kuni, oh, nikamwambia alifanya hivyo na akaniambia nisiwahi ambia mtu ataniua. So instilling that fear in a young girl. Sasa uambie mtoto wangu utamchapa ama utamuua. You see, atanyamaza tu.
Wow.
Na hiyo kitu it used to cling in my mind. I don't want to die. I don't. Yes.
So wazazi wakajua.
When they knew. Okay. Hawapendi mambo, alafu nasikia ni familia. So the first approach waliita wazee. Akakam, akaitwa. Hakukuja. Akasema endeni kwenye mnaweza. So that was a serious thing, eh? So tukaenda kwenye tunaweza and akaarestiwa.
Akakuwa arrested. After amekataa mwito wa wazee. Wow. Akashikwa. Statement uliandika? Na kesi ilifika wapi?
Okay, you see now, that was in August. Eh? September, October, kapata mtoto. So I gave birth to a bouncing baby boy, alikuwa anaitwa Karanja. Yes. October, eh? As still, si unajua tu kesi za Kenya vile zinakuanga. Yeah, so many people interacted in that story because nakumbuka hadi nilipewa lawyer wa hiyo children society. Yeah, but it happened that aliwin kesi.
Aliwin?
Na akaachiliwa, si amekuanga akitembea huru.
Aliwin kiaje?
I don't
Na we ni mtoto, you are under 18.
I I don't know what happened because alitolewa, I think, na bail.
Yeye ni mtu mkubwa.
So tulikuwa tuna kesi akiwa nje. And I remember nilikuwa nakuja hadi shule. Nasikia sasa after I give birth in October. Nikakaa na mtoto hiyo October, November, December, January nikarudi shule.
Yes.
Fortunately nikaenda tu bado form 2, but I had to transfer now. I didn't go back to Kieni Girls. That's when I joined Tajiet in Form 2. So I remember we used to come from Nairobi na come Kisii, zile siku ni necessary. And unfortunately, that time the kid also had problems. I remember my mommy alikuwa anashinda hosi, ameadmitiwa, ameadmitiwa. As the case was going on, the kid got sick.
Ni ma stress ama? Oh, so uliachia mum mtoi?
Yeah.
Wow.
And he rested after, I think after 1 year.
So the kid died.
When he died, I think na kesi nayo ikaisha sijui. Yes.
Alikufa like alikuwa na ugonjwa gani mtoto?
Watu Poa. Okay, nikiambiwa, you see, mi sikuwa na He was very healthy.
Akizaliwa alikuwa na any condition?
Yeah, I gave birth to him at 3.5 kgs. Hata sijaizaa mtoto mwingine kama yeye mkubwa hivyo. And akagrow, akagrow. I think when he was 4 years, 5 years, akaanza complications. Yes.
So akakufa akiwa how old?
Ai, labda mahali ya simu.
Hmm?
I can't really tell, but I know he was big. He was almost 1 year.
Almost 1 year. Okay. So
Or 1 year hapo.
before sasa tuendelee, unaweza tuambia, umesema huyu mtu mwenye alikufanyia hivi ama mtu mwenye alikushika kwa nguvu ni family person?
A distant, very, yeah, distant family, but very close to us.
Like ni mtu a distance family. Okay. So it's like an uncle.
Yes, you can see that.
Like
Yeah, there's an uncle because the person that I'm named after, my shosh, ni family na wao. So, yeah.
Wow. So hiyo sasa story yote, relationship ya familia yenu na yao tangu hiyo time imekuwa aje?
Yeah. Okay. You see, I had to move on with life, and I used to go to hizo trainings tulikuwa tunaenda mademu wengi wenye washaifanyiwa hivyo, we get cancelled.
Yes.
Unaambiwa life have to continue, you have to go on, you have to concentrate with your life now.
Yes.
Despite the fact that hizo vitu zote zimekuhappenia, you still have a life. And there is still a bright future, of which nimekuja kurealize it's true. Yes.
So hii imekuhappenia yote, you are very naive, very young, uko form 1, unaambiwa the kid amekufa ama ameaga dunia.
At form 2 ndio alikufa.
So how did that affect you educationally?
Psychologically. Okay, I thank God ilikuwa tunafanya exam. I remember very well. So nilikuwa nimebakisha mtihani mbili. So and now that after tumeambiwa hiyo habari, lazima ningekuja home. So sikumaliza exam. I think it was a midterm exam or something of the sort. Okay. So we came, I stayed here almost a week hadi hizo vitu zikaisha. I remember after tumezika, the following day mimi niliamka kurudi shule.
Wow.
So I went, nika complete exam. But I didn't perform the way I used to perform because I became number 3 and I used to top.
But generally bado haukuanguka sana. So basically we ni mwerevu. Si kama wengine wetu.
Sikuanguka. Yeah. And still focus hiyo humata.
Exam umefanya.
Mefanya, mtoto amepass, exam imefanya. So what else? I really had to move on with life. Yes, and I completed Form 4 in 2009. And I passed.
Na ukapita. Wow. So umemaliza shule sasa umekuja home.
I really didn't want, I can't say, okay, my parents relocated to Nairobi because of that burden ya tunasoma. So, and I think mom thought it's good to stay close to me and watch me out. Yeah, and it really helped.
So mom basically alikuwa anataka usikue kwa environment ya kwenu tena for a while, at least itakusaidia ku heal.
Yeah, kuheal na niweze kumove on.
So did you talk to somebody like after all that?
Okay, no. In fact, that time after the kid passed, it's only one of my daddy's friend alikuja akaniongelesha, nikalia, nikalia hivo. And nikiwa form 2 nilikuwa day scholar, but form 3 na form 4 nikabidi niende boarding, the same same school.
Okay. Wow. So ukamaliza shule sasa ukajoin campus.
So that time I didn't talk to anybody. Yes, until now I was in, okay, I joined college, yes.
Nobody knows the story.
So basically you are very strong, like you are doing all this, at the back of your mind bado kuna vitu unafikiria like this happened to me, it wasn't supposed to happen to me.
Yeah, Why me?
Why you? Haya maswali yote ulikuwa unauliza nani?
Hakuna, when we went, okay, I told you we used to go for campings tukiwa wengi, so unaona, ah, kumbe si mimi tu, maybe hata ni kitu normal, eh?
Oh, so kuna wasichana wengine pia wamehappeniwa na same things like you.
The same thing happened to, yes, yeah, we used to go camp like every holiday. Yes.
So unaona si mimi tu.
Ama ni kitu tu happen. Yes. Oh, until I realized no, si kitu inafaa ku happen because ikikuhappenia, especially when I gave birth to now my second one.
So you got married?
Sema yes, I really got married. Nilipata mtoto. Nilipata mtoto kwanza.
Or before ulipata mtoto before you get married, eh? Okay.
Sasa itaitwaje? Hiyo come we stay.
Eh, kama stay.
Tukakaa na huyo baba ya firstborn for some times and then hell broke loose and singekaa tena. Yeah, but now I'm married.
By the same person?
No.
Another person. But mko na mtoto pia na yeye. So for now you have two kids. Okay. So after all this, kuna story ingine nilifanya, like mtu anasema it happened to her, akachukia wanaume, like akakuwa na phobia wanaume.
Yeah.
Is it like we ilikuhappenia?
Yeah, you have to, yes. That's why I told you I didn't want even to relate with people.
Yes.
I was very conversant. Even my schoolmates, the way, because it was a mixed school, eh? Janjet is a mixed school. I didn't have friends. Again, that school belongs to my uncle. So everybody used to fear me because mi ni mtoto wa shule.
Oh.
So hata nikikaa hivyo, well, let her be. Maybe he doesn't want to relate with that. Yeye ni mtoto wa source. You see all those things, but nobody knew.
Oh. But wewe, to you it's like a defensive mechanism, like in fact this is it, hata hakuna mtu anacheza na mimi.
Taki. If relating with people made me come to that, no, I don't want.
Aha.
And in fact, I think I only used to relate with teachers only.
So here we are. Hizo memories umeziweka wapi?
Okay, as we speak right now, they are dead.
They are dead. Wow.
They are dead, and I thank God it took me a while.
More than 15, 16, 17 years.
Yeah, it took me a while for me to like let it go. Okay, when I spoke out to somebody, akaniambia, what? Okay, it's this girl. She really wanted to know, was it really true? Even me, I heard of something of the sort. Yeah, her approached me. Was it really true? Okay, tulikuwa tu tunachat, nikamwambia yes. Akaniambia hata mimi niliambiwa nisikuwe naenda huko because they used to be friends also.
The same place.
Yes, so babake akamwambia nisiwahi kuona huko.
Ehe.
So vile niliona, was it really true? Nikamwambia yes. Yeah, that time I reacted vile watu wako nafikiria naweza react. And it's true.
Okay.
I think that was just watu kama hao in the society, even what I can tell the society, there are people that, and I think that's why kuna Kamiti na Lang'ata, there are people that are not supposed to be in the society. Yes, hivyo tu.
So okay, juu kila siku kuna cases kama hizi zina happen. Like kuna watu tu wako tu to take advantage of other people, hata si wasichana tu wadogo. Pia unapata mtu amerape mama, mzee, shosho.
Aji wana mzee. Yes, hawafai kuficha, as in, na kama hivyo hadi akina madhe walikuwa wanasema we solve it as a family, no.
Yes, family.
Wacha tu sheria ifanye kazi yake.
So ungeambia aje like people who are going through like right now, eh? Kuna mtu anapitia same thing you went through like those years, eh? Ungewaambia nini?
The other thing naweza waambia, it's you have just to be strong. You accept it happened, it happened. We can't reverse it. And from there, sasa ujiweke kama wewe na ujue kuna vitu kama hizo zinaweza kuhappenia, so you should be very careful kwenye unaenda, kwenye unapitia, wenye una relate na wao. You should be very careful. Na kitu ingine, awareness pia inasaidia. Inafaa uambie wengine kama uko na sistako, kama uko na friends, unaambia hizi vitu ziko, msione kama Yes, msione kama ni nini.
Ama pia kama uko na mtoto. Welcome back. Uko sawa? So tumechange location juu ya jua. Imetuchoma sana. So tulikuwa wapi? Tulikuwa mahali wazazi wanasema to solve hizi issues kifamilia.
Oh, it's not right. When something happens like that of the sort, eh? Like no, a rape case. Really, should you solve it like family? Hata mwizi. No. Wacha law take it root. And that's the purpose. Hadi kwa nyumba ya mtu kuna kuwa na rules and regulations. So to a country and a society, yeah, if somebody should be punished kama amefanya makosa. Despite hata kama alikuwa under influence ama alikuwa aje. Should be punished.
Najua kuna mahali hatukushika vizuri. Like when this thing happened hiyo siku. Like kuna kitu unakumbukanga ili happen hiyo siku? Gani hiyo?
Sio, mi nakumbuka kulikuwa nyuma ya nyumba, but kuna kashamba hapo. Nakumbuka the pain.
So alikufanyia nini?
Basically rape.
Alikuita?
Aliniita. Akaniambia nichukue kitu, sijui ni niende nini na hapo chini. Mi nikaenda. Vizuri tu, innocently. Not knowing. I think niliona ameturn, I think alikuwa motivated.
Alikuwa amelewa?
Hai, alikuwa hadi teacher wa Sunday school huku church.
Eh.
Wa brigade. I don't think alikuwa na drink.
Eh.
Sijui.
So after umeleta kitu yenye alikutuma,
After sasa nimeenda na hapo, yeah. Yani, I can't really explain hiyo harshness hiyo, and I was not used to harsh people.
akakugrab. Na akakwambia unyamaze.
Kana jurage.
Na wewe ukanyamaza tu.
Sasa ningefanya? Na sitaki kukufa.
Wow.
Little did I know. Na ina happen. I can talk to girls. Ukijaribu hiyo kitu inaweza happen hata, you know, you can get pregnant on that first day. Can as well get sick. HIV iko.
Thank God, health wise.
Health wise, okay. Was very okay. In fact, there was a time, okay, when I, as I said, when this thing happened to you, go look for a friend. Somebody that you can talk to. Tafuta tu, mmoja tu, si kila mtu tena ati akujue. Tafuta tu mtu mmoja, you talk to him or her. Hey, share, because that time that friend told me, "Did you go for a HIV test?" Nikamwambia sijui, cause sasa unahata kwenda hizo ma clinics za pregnancy na all that. Ni madhe alikuwa anipeleka. Hadi saa madhe alikuwa tu ameniambia ile siku utasikia uchungu uniambie. You see, mtu anakuambia tu hivyo hujue hadi ni kuzaa unaenda kuzaa.
Wow.
Eh.
And sasa mimi nilikuwa nasikia tu kapain kadogo.
Of course, because you are young.
Eh, niambia, nasikia uchungu wapi hapa? Ah, sasa hiyo siku I remember it was at night. The day I gave birth. When he came akaona yenyewe. So I think through experience you can, I think they tell somebody is in labor. Yeah, wakanichukua na gari. Na I remember tulienda hadi na kina nani Karuku, beshte yetu mwingine wana hapa chini.
Wow.
And it's fine. So that's why I'm telling, even though you are doing it out of maybe love or out of hizo vitu, it inaweza happen na siku ya kwanza you can get pregnant.
And that's something that people don't know, especially young girls.
Yeah, it's
Wow. So in one way or the other, this person died.
Nikisikia.
Ukisikia, you know.
Okay, I saw it on social media. Yeah, he died. I think that's even how people came to knew that, hey, kwani kulikuwa na collision kati hizi familia mbili, because others are mourning, we uko hey, inge happen kitambo. And everybody called me akaniambia, "Why do you say that?" Nikamwambia, yes, to me niliona vile aliachiliwa and all that, it was not justice.
Aliachiliwa kwa nini, by the way?
Si aliwin nika like case na mtu, I don't, Kenya ni Kenya tu.
Anawin aje kesi kama hiyo?
What do you say?
Na wazazi walisema nini after ameachiliwa?
Unajua sasa tukua tumekesi tunaenda now even mtoto alikufa, so what else?
So according
Even though he was to be punished, yes, angepunishiwa kuzi hiyo mistake, but hadi tu kuweka inaitangwa nini? Si watu hurudisha.
Appeal.
Eh,
Mkasema tu iende tu hivyo. Ni sawa tu.
ah, sawa tu, Mungu atamlipisha.
Mkaachia Mungu. Then last year he died. Is it last year?
Yeah, it's last year, yes. Hiyo time ya corona kuzadi.
Last year. So when others are mourning, where you are like,
Ah. Eh.
this is it, like Mungu amenilipishia.
Mungu amenilipisha.
So how did you feel? Like finally
I finally am free, I can go home ile time nataka usiku. I told you I used to fear. Hadi nikikuja huku, mi hata nilikuwa nakuja huku na siwezi lala hadi. Ama kwanza kaa vile nimekuja tu peke yangu, hatuna, siko na sister yangu. 'Cause at one point or another madhi atakuacha. Alafu na maybe hadi uko hadi na mtoto. What if, yes, nilifeel niko somehow nilifeel niko secure. Si somehow nilifeel no home is a safe. And then another thing that used to cling in my mind, this person is still rolling out there. Bado anafanyia wasichana wengine the same same thing alinifanyia. You see?
Ulikuwa unajiuliza haya maswali like maybe hajabadilika.
Ehe.
Because by the end of the day hakuna kitu ilimhappenia. Government ilimwachilia tu.
What if anaendelea na hiyo tabia?
Unaona tu si safe.
Please save not even to me, what even to the society.
Society. Wow.
I used to feel that. I used to feel that. And then ukiona tena zile vitu from that time, ukiona zile vitu hadi zimehappen kwa hiyo familia zingine ni
Familia ya nani?
hiyo yao kuna vitu, but maybe that's the way God alikuwa.
Kama vitu kaa gani?
Vitu tu funny funny. Like sasa for example hiyo story ya huu dem mkubwa, the way anakuanga. That's really something normal.
Unakuanga aje?
You don't know.
Ah.
Kanga like aliachilia. Na sita kuna time alikuwa amepotea.
Her daughter.
Yeah, the elder daughter.
So ni kama alichizi. Wow. Hiyo sijui.
Hadi alikuwa amepotea.
Akapotea kwa home.
You didn't even see it on social media? The small sister, alipatikana finally.
Alipatikana akiwa ameachilia, ni kama ameachilia akili.
Hata akienda alikuwa hakuangi sawa.
Wow.
Though it has been a while tangu nimuone. Hata ni madhe alikuwa ananiambia alipata second born.
Wow. Sad.
Yeah, it's some I've been okay. I tried to follow up on them until somebody told me, achana. Because hata no, yes, you are friends kutoka mkiwa wadogo. That relationship ilibreakiwa. Fine. Na tukipatana nasalimia mamake hivyo, siwezi mpitanisha 'cause yeye hakunikosea. But huwezi saidia past there.
Wow, after, by the way, familia yake ilisema nini? Like after wamejua
They supported even hiyo queen case, I think.
Wali support baba yao ama son yao ama like wife yake alisema nini?
Yeah, they supported. This is alisema yeye hawezi fanya hivyo.
Okay.
Until I remember, until I got now the kid, everybody akasema yenyewe ni kweli. 'Cause alikuwa anafanana the younger son.
Wow.
Even them, they came to appreciate. I remember even that my friend came to see the kid.
Eh, pole. So here you have a son yako amepass. Then babake pia finally amekuja amepass. Hiyo ili create nini kwa maisha yako?
You see, by him passing on, we didn't have that relationship.
Yes.
You see? So, yeye kukufa, okay, unajua hata kuna watu wanakufanga like friends ama uncle, and una feel your pain. Like for example, vile ule beshte yetu alikufa. Kuna wengine, me, I didn't
You didn't feel anything. Because by the end of the day,
I didn't even care.
Because of the pain, of course.
It was none of my business. Hata nilikuwa naambia, I was like, sasa huyu nini anatuambia kwa social media? Yeah.
Wow.
Okay, fine, but at the end of the day, he was the dad.
Na sasa ndiye huyo ameenda. We, it's a very sad story.
Yeah, if you come to think of it, and that's why at all costs me who sitakangi kufikiria hizo story sana, 'cause mtu anaanza kuona vile zilikucost, vile zili, yeah, sitakangi na I thank God yenyewe nime overcome, nime
By the way, umetuambia umeolewa sasa. Ushaiambia bwanako hizi story zote? Anazijua? He knows.
He knows. In fact, another day he told me, nikikuja huko tena tutaenda na sukari sijui na nini tupeleke huo mama at least aone
Ah? Mpelekee bibi ya huyu jamaa sukari.
aone hatuna mambo eh.
Like to show them like you are over it.
Yes.
Wow, he must be very supportive, like even psychologically.
Eh, hata tukipatana na yeye sasa hadi ashamjua. Anasimamisha gari anamsalimia.
Wow.
Ananga hizo.
Bravo to him for supporting you through this journey. It's not an easy one, by the way. It's not an easy one. It can break marriages.
Yeah, and me even I felt like I'm not even worth getting married. I'm not. Like, yes, yuko worth.
Like you lost your dignity, like
Sasa ninaolewa nini? In fact, there was a person I told if I was to be a bad girl, ningekuwa. Because even as I talked to the counselor, aliniambia there are three things that happen in girls that pass through what you, it's either they become afraid of men, hawataki hadi kuolewa, hawataki story. Another thing, they become the spoiled girls Koinange, because alikuwa exposed to that thing kitambo, so ana feeling tu body inataka. Another thing, it can lead, aliniambia it can lead even to barrenness. It depends with vile ulikuwa umeaffectiwa.
But we thank God here you are, a very settled person, a very right-minded person, like an inspiration to so many people. Kwa sababu watu wengi Wanasikianga hizi story tu wanasema maybe ni uongo. And now here you are, like you are not a kid anymore.
It happened to me. Yeah, and that's why I'm saying even to the society or any leader mwenye anasikia hii story, you should, ama kama we uko na shule, you are director somewhere of a school, you should get that time to talk to these girls. Tell them these things are there. If it happens to you, kindly speak out, talk it out. Wacha kila mtu ajue, but at the end of the day you'll get help. I've been studying a lot about rape cases and all that. In fact, you get treated free when that thing happened to you. When you speak out, like now that since me, I didn't speak out that time, there was a possibility of me not getting pregnant. Ka ningesema hiyo time. See, so when you speak out, utaokolewa vitu mingi, huwezi pata hadi HIV ukisema hapo hapo. So speaking out, it's the only way.
Like kuna advantages mingi za ukiongea than ukinyamaza.
Even the young generation, what you should do with your kids, make them your friends. That if anything, anywhere kimuhappenia, anaweza kuja kwambia.
Tukimalizia, by the way. Tukimalizia nataka uangalie ile kamera.
Hivi.
Hivyo. Uambie wasichana wenye wanapitia vitu kama hizi kwa life. Waambie kitu tu.
Okay, as I said earlier, nguvu si okay, you have to be strong, but at the end of the day you have to keep all your trust and hope in God. Because even when you feel like uko burdened, uko loaded, yeah, when you ukimpea hiyo mizigo yako yote anajua vile anatatua na atakutatulia. Yeah, the thing is you have to be strong, keep your hope in God, trust God, yeah, and keep moving.
And that's why nilikuwa nakuuliza what made you so strong?
As I told you, I got saved when I was in Form 3. I can say it eased. You see now you, what do you do? I used to spend so much time in church, or when I'm not busy with books and all that, I used to spend a lot of time in church, in camps, in rallies, those things. I think those were my hobbies then. Even now, I love travel. Yeah, so when you are place kuna God, hakukosangi hope, hakukosangi strength. Instead of going there wasting yourself in alcohol, in vitu tu hazikusaidii, you can as well look for time and just spend your time with God, even though you are alone. Yeah, you can just jifungia hata kama ni kitchen ama sitting room. Have time with God alone. It doesn't even really matter that you have to go to church. Kama uko na simu, you can unaweza amua tu nitakuwa nafuatilia msee fulani YouTube ama Facebook. Yeah, get something. With that it anytime your bad memories zina clean your mind, zifight na kitu poa. Yeah. Again, pia kuavoid kukua idle, it's another thing ina help. Make sure every now and then uko engaged, uko ndio usipate hiyo idleness. Kuna wimbo wangu an idle mind is a devil's workshop. Yeah, so the moment uko idle, shetani naye ajaribingi kukutumia kutumia hiyo idleness yako. So what I can tell the viewers is that keep yourself busy. If you are there, you were passing through difficult situation or something hurting, yeah, make yourself busy. Tafuta tu kitu, hata kama huoshangi nyumba, osha.
Hata kama utakunja nguo, utatoanisha wardrobe, toanisha kwanza kupanga, ukichoma zingine zenye hazikusaidii. That way, with that utapatanga tu uko na strength ya kumove on. Yes, life ni hard. You'll meet new challenges every now and then. But the thing is, how do you overcome the challenges? And in this life, wherever that you go, even though it's in your home or in your family, things will not always go your direction the way you want them to go. You'll find at a point vitu hazikuendei poa, as in, kwani ni nini, you see? But sasa now the way you handle that challenge ndio ina matter. 'Cause kuna zingine hadi unasikianga uko put off kabisa. Like kuna siku niliambia mtu na feel niende mahali ni scream. You see? Aye akaniambia hoi, ati you scream, nikamwambia eh. Sasa ilibidi tuende tu mahali as in place we can just shout like hivyo. And with that una find kama uko na peace unaipata. Kama ulikuwa moodless, yeah, just make sure you're not idle. Put your trust in God. Hata kama vitu hazikuendei poa, mtrust tu. I know the most thing with this young generation and especially us is like, yes, niyakwambia you go to school, usome vizuri, upite, upate hata hiyo degree, but sasa ukifika in the market, kupata job si rahisi Kenya, but as well you can even create one. You can create a some, just make sure usave.
Yes.
Kuna watu wanakaanga tu chini, hakuna majobs na amekaa tu kwa nyumba.
Unangoja kazi zikam.
Anangojea kazi zikam. So hakuna kazi hizi kupata huko umekaa chini. Go there, look for something to do. It doesn't have to be ile kitu ume practice. Go there. Do something. Hata kaa ni kuuza kibanda, hata kaa ni anything. Yeah, but with that unaona you are doing something with yourself, utajiona ukiwa relevant.
Oh. Yes. Yes.
Yes, na with that utakuwa umechapa stress. Hazitakuwa.
Yeah, na uliniambia you are planning to start maybe something, maybe inspirational
Yeah.
something. You want to inspire people, you want to talk to maybe girls, maybe boys.
Aya. Young girls and women, yeah. Yeah, that's something I have in mind. And I think hata wale watu mi humeet na wao, most of them are young people, because even when they come to attachment in our department, napatiwangwa wao. So yeah, na I know God atanisaidia, itakuwa kitu kubwa, atanipea nguvu niweze ku reach out to many as I can.
Yes.
Yes.
So tell our people, the Njoka Show viewers hapa.
Yeah. Ukituita tunakuja, hata kaa ni shule, hata kaa ni church. I remember kuna kuanga na hizo youth group na sijui young sijui what hizo. You go talk to people, to them.
'Cause kuna wasichana na vijana bado wanapitia vitu.
Yes.
Juu si madem pekee hurepiwa. Hata tu boy tudogo unasikia wamekuwa defiled.
Hata machali. Hata wazee.
Wananyamaza tu.
Yeah, especially to a boy ni hard. And kama si mtoto mdogo hivyo ati uta realize ni hard ujue akiwa raped.
So na watu wanafanyanga hizi crimes, ungewaambia nini wewe sasa? As a person who has gone through something like that.
Mi naweza waombea tu. Nilifika tu place nika feel tu namuombea. As in, unaona kuna ile mtu anakufanyanga kitu mbaya, naishi kumcurse. Unaona? But sasa utafika mahali ndio uweze kuheal, you have to forgive. You forgive. Kama ni kumwombea Mungu muombee. Najua kuna wengine walipata justice.
But most of them don't.
Most of them don't. Kama ulipata justice, muombee hata akiwa huko, kama kufungwa lifetime. As in, Muombee tu ama uombee familia yake wapate mazuri.
Abadilike.
Si happiness yangu nikikuja huku napata na wale mavijana tulikuwa tunasoma nao ama ako tu down ama kitu kama hiyo. Happiness ni umuone ana drive, ana maisha poa, amejenga, you see.
Yes.
Sasa siwezi nikafurahia hata kama mimi mtu alinitendea kitu mbaya, siwezi nikafurahia when I'm seeing him or her suffer. So the thing is, mi naweza tu waombea God awabadilishe tu na waone hiyo kitu wanafanya si poa. Mungu tu asaidie. Unajua, na wapate hiyo conscience, like yeah, wapate hiyo conscience that kuna kitu siwezi fanya, like, yeah, seriously.
Their conscience iko ya kufanya like Wow.
Na hata kaa ni influence, ai, hata kaa ni bangi mtu amevuta, inamwonyesha tu hivyo, ai, waache tu.
So pia madrugs wachane nazo pia wakiweza, kwa sababu utajipata umefanya kitu hauku hata una expect wewe mwenyewe.
Okay. Yes. Na sheria hadi huwa haitambui ati ulikuwa hadi nini.
Yeah.
Ah.
So we are very happy kwa kukubali kuongea na sisi. Najua watu wengi wanapitia hizi vitu na hawataki kuongea, wako tu hapo wametulia tu, they don't know even what to do, where to go, who to tell.
Pia mimi. Yeah.
But at least we umekam, umetupea story yako, tumefurahia, tumeisikia and tumesoma pia, tumesoma mengi.
Yes.
So ubarikiwe sana na kila kitu enye unaendelea kufanya ikuwe successful.
And to the young parents there watching, make sure you are a friend to your kid in such a way if something happens to him or her, anaweza kuja comfortably akuambie even without kujificha, kunyamaza. Have time with your kids. Try to learn their mindset. Akiwa amefurahia anakuanga hivi. In fact, I think it's a reality. Huku umejua kulearn mind ya mtoi, hadi ile siku ataanza madrug maybe utajua.
Utajua.
Because utaona behavior zake zimechange nini. But unaona sasa kama hujui, hujai mlearn, huwezi jua, utampata hadi amepata into addict. Na kama ungejua saa hiyo hiyo ungeweza kumuokoa.
Wow. So, umesikia? Tumesikia pia mimi. I'm headed there. So we will adjust our lives. Juu vitu mingi zina happen day in day out.
Ndio. Unasikia hata wazazi wakicomplain CBC, but I think hiyo ndio masomo ile best.
So shukran sana kwa kuitikia wito wetu na for your time. Najua ungesema unaenda kadunda mahali, ni time ya masikukuu, lakini you took this time and you gave us your time. So we appreciate a lot. Tunajua tumejifunza mengi by the way. So for the last time nataka uangalie hii kamera iko nyuma yangu hapa. Uambie the Njoka viewers kitu ama uambie kwa heri.
At this juncture, I don't have so many things to tell you guys. It's a goodbye. Enjoy the holiday, bado haijaisha. And the first, Merry Christmas and Happy New Year 2022. Yes, and stay tuned always.
Wow. Thank you for your time.
Yeah, thank you too.
So vile tunasema Priska, haukufaa ku go through all that. That was a mistake of another person and usiwahi jiblame hata siku moja, like ni kama ulichangia kwa kitu ili kuhappenia kwa life. Hapana. It was a wrongdoing of another person and you'd never deserved that. You never did. So usiwahi jiblame, that's the point. And kama hapo kuna mtu mwingine ana go through such a thing, we are very sorry for such people. And umesikia story ya Priska and pia wewe utapona, pia wewe utakuwa healed.
And usinyamaze, talk to a person. Hata hapa kwetu unaweza kuja pia wewe utupatie story yako. It helps when you speak. So na kwa wewe mtazamaji wetu wa The Njoka Show, thank you very much for joining us, for always finding time to watch our videos. We don't take it for granted and we appreciate a lot. Thank you, thank you, thank you. Continue subscribing kama bado huja subscribe, na like our videos, na pia make sure to share our videos, na pia kuwaita wasee wengine pia wao waweze kuona vitu ambazo tunaendelea tukifanya hapa. So until our next video, I'm your guy James Njoka. Peace. Thank you very much for watching.